Neno panya pekee linamsisimua mtu mwili hata bila ya kuwaona. Karibu katika makala yetu ya leo, tutakazungumzia kidogo kuhusiana na madhara na hasara za panya, lakini pia namna tano ya kuwaangamiza panya katika makazi yetu, katika ofisi zetu na katika shughuli maeneo mbalimbali tunayofanya shughuli zetu za kila siku. Karibu sana, jina langu naitwa Dennis Kamili, natokea Poultry Care, na ningependa kuelezea tu kifupi utangulizi kuhusiana na makala yetu ya leo, ambapo tutaenda kuangalia panya kwa kina zaidi. Usipozingatia na kuwakabiliana nao kikamilifu, panya wana tabia ya kurudi tena na tena na tena na tena. Hivyo basi, leo tutaelezea kutokana na uzoefu wangu binafsi kwenye mapambano ya kuangamiza panya, lakini pia pamoja na juhudi zangu nimepata msaada kutoka kwa wataalamu mbalimbali, hasa wataalamu wa kuzuia wadudu waharibifu, lakini pia wataalamu kutoka taasisi za utafiti wameshare na mimi baadhi ya dondoo ya namna ambazo tunaweza tukakabiliana na panya katika makazi yetu na katika hifadhi zetu, hasa maeneo ambapo tunafuga. Tahadhari, makala hii ina picha za kuogofya na kutisha za panya. Hivyo kama unaogopa picha za aina hii, uchukue tahadhari mapema. Sasa hebu tuangalie panya. Mbali na kwamba wanaharibu mazao, wanaharibu vyakula tulivyovitunza kwa ajili ya matumizi ya baadaye, pia wanaharibu miundombinu kama vile bomba za maji, milango, wanaharibu kuta, wanaharibu sakafu, wanaharibu paa ya nyumba, wanaharibu nyaya za umeme na mengine kadha wa kadha. Sasa ni wakati gani ambapo panya hufanya uvamizi? Kwa kawaida uvamizi huwa unatokea wakati wowote ule wa mwaka, lakini mara nyingi sana wakati ambapo miti inaanza kupukutisha majani, wanaita vuli kitaalamu, au msimu wa mvua ambapo hakuna mabaki ya mazao au vyakula mashambani, basi panya wanatoka kwenye maeneo ya mashamba au maeneo ya porini na kuja kuvamia makazi ya watu kutafuta namna ya kuishi. Tunajua kabisa panya na wenyewe ni viumbe hai, kwa hiyo wanahitaji kula ili waendelee kuishi. Sasa namna wanavyokula ndio ambavyo sisi hatukubaliani nayo. Kingine, kuna maeneo ambayo mara nyingi huwa wanapenda kuvamia panya hawa. Panya kwanza kabisa wanapenda maeneo yote yaliyopo karibu na majalala. Yaani panya wengi vituo vyao vikubwa, kambi zao kubwa, maeneo ambayo wanajitanua na kujitawala ni maeneo karibu na majalala, kwa sababu wanajihakikishia chakula cha muda wote na cha kudumu. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ambapo mabaki ya vyakula hutupwa ovyo kama vile hotelini. Lakini pia sehemu ya tatu ambayo panya wanapenda sana ni maeneo jirani na panapohamishiwa majengo mapya. Sasa kwa mfano, kulikuwa kuna maeneo ambayo ni pori, maeneo ambayo ni tengefu kwa shughuli za kilimo. Ila sasa watu wameanza kununua yale maeneo wanajenga. Kwa hiyo panya wanaenda kusumbuliwa kule kwenye makazi yao, wanafukuzwa na kuja kwenye makazi ya watu, na hivyo wanaanza kuleta uharibifu. Lakini nne, kwenye maghala ya kuhifadhia nafaka zilizovunwa. Kuna maeneo ambayo yametengwa au yamejengwa maghala kwa ajili ya kuhifadhi nafaka kama vile mahindi, mtama, mpunga. Kwa panya wanapenda sana maeneo kama haya na wako wengi sana. Lakini maeneo ya mwisho kwenye maghala ya kuhifadhia vyakula vya mifugo. Unajua kuna makampuni makubwa yanazalisha vyakula vya mifugo na yanakuwa na maghala au magodauni. Sasa maeneo yale ndio ambapo panya wanapatikana kwa wingi sana. Sasa tuangalie ni namna gani tunaweza kuwaangamiza. Tumeshaona uharibifu wanaoleta, tumeona nyakati wanazovamia. Lakini hapa kwenye nyakati pia tusisahau kwamba panya wanakuwa, tuseme wanakuwa wachangamfu sana, yani wanakuwa very active wakati wa usiku. Lakini pia tumeangalia maeneo ya uvamizi, tumeangalia ni sehemu zipi ambazo panya huwa wana target sana. Maeneo ambapo hamna vyakula vinavyomwagika, hamna vyakula, panya hawezi kuishi. Sasa tuangalie ni namna gani ya kuweza kuwaangamiza hawa panya. Kwanza kabisa, jambo kubwa na la muhimu kwenye mradi wetu wa ufugaji, hasa ufugaji wa kuku, vyakula vinatakiwa kuhifadhiwa kwenye vyombo au sehemu salama. Hapa namaanisha unaweza kutafuta mapipa yale ya chuma, ukawa ndo sehemu ambayo unatunzia vyakula vyako vya mifugo, alafu unaweka mfuniko vizuri, kwa sababu Panya ukiweka plastiki wanatoboa, ukiweka kwenye mbao wanatoboa, ukiweka kwenye mifuko wanatoboa, ila kwenye vyombo vya chuma hapo pekee ndo wanaweza kushindwa kuweza kufanya uharibifu. Kumbuka mambo haya manne. Panya hufuata chakula, na panya anakula chakula kingi sana. Ni mnyama ambaye hawezi kukaa na njaa. Sio ni mnyama, sio ni mdudu ambaye hawezi kukaa na njaa kwa muda mrefu. Panya anakula 10% ya mwili wake. Haya, kitu kingine, panya ana uwezo mkubwa sana wa kunusa na akanusa umbali mrefu sana kama alivyo wanyama wengine kama vile mbwa na paka. Panya naye ana uwezo mkubwa sana wa kunusa, lakini pia ana uwezo kunusa umbali mrefu sana wa kujua chakula kilipo. Kingine, panya ana uwezo mkubwa sana wa kuruka. Kwa kwenda juu anaweza akaruka hata futi 3. Futi 3 ni kama hatua moja au mita 1. Lakini pia kwa kwenda mbele, au tuseme kama unaenda mbele kwenye mlalo, panya anaweza akaruka kwenda mbele futi 4. Yaani kama hatua moja ya kupiga na nyaya moja ya mguu. 4, panya wana uwezo mkubwa sana wa kutafuna karibia kila kitu. Kama nilivyosema hapo awali, panya wanaweza kutafuna plastiki, wanaweza kutafuna mbao, wanaweza kutafuna mifuko, wanaweza kutafuna nguo na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa kuna namna tano tu ya kuweza kuwaangamiza hawa panya. Na kama nilivyosema hapo awali, njia hizi ni njia ambazo zinatumika mara kwa mara, na sio kwamba utaamua leo ukabiliane na panya alafu hayo mapambano ukayaacha. Yaani utakuwa ni kama umechokoza, ni kama umeenda kuangusha mzinga wa nyuki. Kwa hiyo mapambano dhidi ya panya ni mapambano endelevu, hayahitaji kupumzika, ni mapambano ya mara kwa mara, hasa kama wewe ni mfugaji wa muda mrefu. Sasa kuna namna tano tumesema namna ya kuangamiza hawa panya. Namna ya kwanza kabisa ni njia ya kutumia mitego. Kuna mitego mingi sana ya panya, mingi sana. Unaweza ukatumia mitego ile ya zamani ya waya ambayo imesokotwa vizuri, kutumia waya, nyaya zile za matairi ya gari, kuna nyaya huwa zinapatikana mle, inasokotwa vizuri, inatengeneza chumba kama cha mduara, chumba hicho ambacho kinawekwa mlango ambao panya akiingia kuna namna hawezi kutoka tena. Lakini pia kuna mitego ya gundi. Mitego ya gundi huwa tunaitega sehemu ambapo panya wanapita. Kwa hiyo unaweka pale, either anapotoka au anaporudi, anapoenda, akikanyaga ile mitego hawezi kubanduka. Lakini pia unaweza ukachukua bicarbonate au soda bicarbonate au wanaita baking powder, ukachanganya na peanut butter kwa kiasi kidogo sana, ukaweka wale. Wakisha kula ile, tumbo linajaa gesi na mwisho wa siku wanakufa. Lakini pia kuna sumu zinaitwa raticide. Hizi sumu ni maarufu sana na za muda mrefu sana. Kwa asili ni kama zina rangi nyeusi hivi. Na zenyewe pia huwa zinatumika kama sehemu ya mitego ya kuua panya. Lakini pia kuna jambo moja hapa kwenye sumu unatakiwa ujigundue kuhusiana na panya. Panya ni kiumbe ambacho kina akili sana. Yaani ukimwekea mtego siku ya kwanza anaweza kukaa mpaka siku 4, anapita pale na uangalia, anaukwepa. Ukimtegea chakula hivyo hivyo anapita anakiangalia anakiacha. Unaweza kuja siku ya tatu ukasema mbona huyu panya hawajala hiki chakula? Lakini kumbe wanakulia timing. Ikifika siku ya 4 wanashindwa kuvumilia zaidi ya hapo. Wanaanza kukinusa na mwisho wa siku wanakila, wanashawishika wanakula. Lakini pia panya unayemtega kwa sumu, hasa ile raticide, akila akafa, wenzio wote wale wanakuja kumnusa, wanagundua alichokula mwenzao. Kwa hiyo wewe wenyewe wanakikwepa hawali. Ndio maana wataalamu wametengeneza dawa ambayo panya akila sumu, akila ile sumu anakaa siku 4, ile siku ya 5 ndo anapoteza uhai. Sumu hii inaenda kumkatakata viungo vya ndani na haozi, akatoa harufu. Huko atakapoenda anaenda kufyomo. Kwa atakapoanza kula ile chakula, atawaita na wenzio watakula, ataita na jirani zake watakula. Kwa mwisho wa siku wanakufa kijiji kizima. Wanajikuta wamelala moja kwa moja. Lakini pia kuna mitego ya wabunifu mbalimbali. Ukiingia mtandaoni unaweza ukajaribu kuangalia mitego ya panya, utaona iko ya aina nyingi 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 sana. Kuna wanaotumia ndoo, kuna wanaotumia sijui nini nini nini. Kuna aina nyingi sana ya mitego. Lakini Lakini njia nyingine ya kuwaangamiza panya ni kwa kutumia mabaki, ni kuhakikisha mabaki ya vyakula manyumbani yanatumika kama mboji. Mboji ni yale mabaki unayavundika, unaenda kuyaweka kwenye mimea, inakuwa kama mbolea kwa ajili ya kuipa mimea virutubisho vinavyohitaji wakati unakua. Na kuna namna ya kuandaa hii mboji. Ukionana na wataalamu wa kilimo wanaweza wakakufundisha. Lakini pia unaweza ukaweka mabanda katika hali ya usafi, yaani kuzingatia usafi bandani. Kuku wakimwaga chakula haikai muda mrefu, kinazolewa, kinaenda kuwekwa sehemu husika. Kama ni kumwagwa kinaenda kumwagwa, kama ni kurudishiwa kwenye vyombo kinarudishiwa, lakini chakula cha kuku kisimwagike ovyo na kikakaa muda mrefu chini. Banda liwe safi muda wote. Vitu ambavyo vinatengeneza kona, maficho ya panya viondolewe. Lakini mwisho kabisa, unapofanya usafi wa bandani, hakikisha nje ya banda lako umefanya usafi, umeacha eneo la wazi kutoka kwenye banda kwenda kwenye maeneo mengine ya jirani. Kusiwe kuna tawi la mti limening'inia kwenye banda, kusiwe kuna vichaka nyuma ya mabanda. Lakini pia isiwe ni sehemu ambayo mnarundika vitu msivyovitumia kama vile mbao na uchafu mwingine. Kufikia hapo tutakuwa tumemalizia makala yetu hii ya panya, lakini pia unaweza kuangalia kuna video tuliandaa kwa ajili ya panya, inaeleza uwezo wa panya na mambo usiyojua kuhusiana na panya. Tumeipachika link hapa mwisho, unaweza ukaikliki ukaenda moja kwa moja kuangalia. Karibu sana Poultry Care, usisahau kusubscribe, like na kucomment.